Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutupa afya tukaweza kukutana leo kwa ajili ya hafla hii muhimu kwa ajili ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa shule rafiki za msingi za Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi, ambazo ni shule ya msingi Mkomaindo na shule ya msingi Maendeleo. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa shirika la Karibu Tanzania Organization au KTO ambalo linaasisi na kuendeleza michezo hususan mpira wa miguu kwa wasichana katika chuo chetu. Kama mnavyoona, mabinti wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi ambao ni wacheza mpira wako hapa wakiwa wamependeza na sare zao ambazo zimetoka Karibu Tanzania Organization. Tunashukuru kwa sababu lengo la kuanzishwa kwa mpira wa miguu kwa wasichana ni kuwafanya wasichana wanaosoma katika chuo chetu kujiamini, kuwa majasiri na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Dhumuni la hii programu kama tunavyoona, pia unaelekeza uelewa kwa jinsia ya wasichana kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, Karibu Tanzania Organization imetupatia vifaa ambavyo leo itabidi uikabidhi shule ya msingi Mkomaindo pamoja na shule ya msingi Maendeleo. Vifaa hivyo ni mipira mitatu ambayo ina size namba 4, lakini pia tuna jezi seti moja kwa kila shule, lakini pia tuna filimbi moja, lakini pia tuna seti ya koni ndogo na kubwa na bipsi 10 kwa kila shule. Vifaa hivi tutawapatia shule za msingi hizo mbili nilizozitaja ili waende kuibua vipaji na kuendeleza kipaji cha mpira wa wasichana katika eneo letu la Mkomaindo na kata jirani ambayo ni kata ya Nyasa.
Hiyo wazazi, natoa wito kwa wananchi wa Masasi na nchi nzima kwa ujumla, tutoe fursa kwa watoto wa kike kucheza. Wenzetu wa KTO wameanza na wanaendeleza pale ambapo sisi tunalegalega. Kwa wadau wapo, watoto chezeni mpira. Mpira ni dili. Mpira ni nini? Dili. Mpira ni dili. Kwa sababu ukicheza mpira kwa mwezi unalipwa kuanzia milioni 3, 4, 5. Hivi hujaondokana na umaskini? Sio wa kiume kina kichuya tu, hata wasichana na wao wanawajengea wazazi wao nyumba nzuri, wanawanunulia magari na kila kitu. Kwa hiyo mimi wito wangu ni waombe watoto wangu mcheze kwa bidii, kwa sababu mpira ni ajira, hasa hasa kwa kipindi hiki ambacho ajira yenyewe imekuwa ni mbinde kweli kweli. Lakini pia mpira ni afya, uchezaji wa mpira ni afya. Unapocheza haya magonjwa ya ovyo ovyo hayawezi kukupata. Si wengine tunaumwaumwa kila siku kwa sababu hatuchezagi mpira au hatufanyi mazoezi. Kwa sababu ili ucheze mpira lazima ufanye nini? Mazoezi. Lakini mpira pia unaimarisha nidhamu. Unajua wanapokufundisha walimu kule, filimbi pia umenawa, hapo umeotea, ina maana inakujenga katika misingi ya nidhamu ambayo pia itakusaidia katika masomo yako, na ukishamaliza kusoma pale tayari unakuwa umejengea nidhamu. Ya mji wa Masasi anawashukuru sana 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 wadau hawa NGO ya KTO kwa sapoti hii, na ameniagiza niseme na niwaombe kwamba sapoti hii isiwe kwa timu hizi tu pekee. Kama kuna uwezekano basi waendelee kusupport na shule zingine, ili Masasi basi tutoe wachezaji wazuri ambao watatupatia jina katika halmashauri yetu.
Shukuru sana kwa msaada ambao umetupatia, kwa sababu hii itakuwa fursa kwa watoto wetu kufika shuleni, kwa sababu kuna utoro sasa hivi. Kwa hiyo wakiwa wanaangalia wenzao wanacheza mpira, wana burudani pale, watakuwa watoto wanavutiwa kuja. Tunashukuru KTO kwa kututhamini sisi kama wachezaji wa mpira wa miguu wa kike. Tunashukuru sana kwa hilo. Mbarikiwe.
Tunawashukuru sana KTO kwa mchango wenu na kwa ushirikiano wenu kwa vifaa mlivyotupatia. Tunawaahidi tutapambana na watoto, tutapambana na wanafunzi wetu katika kuibua na kukuza vipaji vyao. Asanteni sana.